Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kilizaliwa mwaka 1987 mwezi wa 11. Hivyo basi mwaka huu TAMWA inaadhimisha miaka 36 na kufanya maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa TAMWA Rose Reuben anaelezea kwa kina maadhimisho hayo jinsi yatakavyofana.
Mwaka huu maadhimisho haya yatafanyika mnamo Novemba 28 na 29 katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere. Tumemkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya yenye kauli mbiu isemayo "Uongozi bora na mchango wa wanawake ni chachu kuelekea Tanzania yenye maendeleo endelevu." Kwa siku mbili hizi maadhimisho haya tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali wakiwemo mawaziri kutoka katika sekta ya habari na jinsia, msemaji wa serikali, viongozi wa dini na viongozi wa mila na tamaduni zetu hapa Tanzania, viongozi wa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri, waandishi wa habari na hata wabunge kutoka nchi jirani ya Kenya. Pamoja na mambo mengine, siku hiyo tunatarajia kuzindua jarida letu la Sauti ya City, nakala maalum kabisa inayohusu masuala ya rushwa ya ngono. Pia tutazindua ripoti ya rushwa ya ngono na ukatili wa jinsia ndani ya vyombo vya habari. Kadhalika, tunatarajia kutoa tuzo kwa mwanahabari aliyefanya vizuri katika masuala ya afya ya uzazi na kutoa zawadi maalum na kutambua mchango wa waasisi 13 wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Maadhimisho ya mwaka huu yanaakisi safari ya miaka 36 ya TAMWA ambayo imeendelea kujikita katika kuimarisha upatikanaji wa haki za wanawake na watoto wa kike na watoto kwa ujumla hapa nchini. Maono ya TAMWA ni kuwa na jamii ya Kitanzania iliyo na amani na inayoheshimu haki za binadamu kwa mtazamo wa kijinsia. Licha ya kuanzishwa miaka 36 iliyopita, chama hiki kiko imara hadi sasa kina wanachama 255 kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Sasa TAMWA ni jina la mfano wa utetezi wa haki za binadamu hadi ngazi ya kaya hapa nchini. Mafanikio ya TAMWA. Baada ya miaka 10 ya ushawishi wa TAMWA na wadau wengine, hatimaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1998 likatunga sheria ya masuala ya kujamiana. Lengo ni kuzuia ukatili na kulinda heshima na utu, hadhi na haki ya wanawake na watoto hapa Tanzania. Sheria hiyo inajulikana kama Sexual Offences Special Provision Act of 1998, SOSPA. TAMWA ilizindua gazeti la Sauti ya City lililoibua masuala ya uchunguzi na utafiti, na makala hizo ziliandikwa na waandishi wanawake na wanaume. Kadri siku zilivyokwenda, watu binafsi, taasisi, asasi, serikali na wadau wengine walianza kuunga mkono jitihada za TAMWA za kupiga vita ukiukwaji wa haki za binadamu kwa mtizamo wa kijinsia. Mengine ni kuondolewa kwa sheria ya wanawali ya mwaka 1985 ambapo msichana akipata mimba alifungwa jela na kama ni mwanafunzi hakuruhusiwa kurudi tena shuleni kusoma. Sheria hii iliondolewa kwa jitihada na ushawishi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa wakati huo alikuwa waziri kule Zanzibar, aliyekuwa na dhamana ya masuala ya jinsia, na yeye alibeba tatizo hilo hadi hatimaye sheria ile ikafutwa. TAMWA imeendelea kutumia vyombo vya habari kuhamasisha ushawishi ili kuwatia moyo wanawake na vijana waliokuwa tayari kugombea nafasi za kuchaguliwa katika siasa, lakini pia kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi na maamuzi hapa nchini. Baada ya kampeni hiyo, kwa kushirikiana na wadau wengine, wanawake wengi wako kwenye nafasi za kisiasa na uongozi na katika nyanja tofauti tofauti. Mafanikio ya TAMWA hayapo katika kutekeleza miradi tu, lakini pia tunajivunia kuwapa elimu wanahabari hapa nchini pamoja na kuhamasishwa kuwekwa kwa sera ya jinsia ndani ya vyombo vya habari. Mbali na hayo, TAMWA imefanikiwa sana kuimarisha nguvu ya pamoja na mashirika mengine ya ndani na nje ya nchi kama vile TGNP, TAWLA, WiLDAF, WILAC, Legal Human Rights Center na yale ya nje ya nchi kama vile Femnet na YASI. Katika safari hii ya miaka 36 tunawashukuru sana wanahabari kuwa pamoja na sisi, lakini pia wadau wa maendeleo, mabalozi na taasisi za kiserikali, asasi za kiraia na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wa Tanzania wa mijini na hata na wa vijijini, tunawashukuru sana kwa kufanya kazi pamoja na TAMWA.